I wish them all the best. Kwa nini? Yanga mwaka jana alipoteza michezo miwili ya awali, alinyukwa chuma mbili na Al Hilal Omdurman hapa Benjamin Stadium, akaenda away na MC Alger akafa. Nakumbuka hiyo alikuwa imeshakuja Ramovic mechi ile. Mechi ya tatu Ramovic ndo akabounce back akaanza na sare ya 1-1 anachomoa Dube Kongo Kinshasa, na wakaona inawezekana. Ndio maana walivyokuja Benjamin Mazembe akafanywa vibaya. Nakumbuka ndo goli bora la msimu huu la Mzize Clements. Sawa? Hawakuishia hapo, wakaenda kumfuata Al Hilal Omdurman wakamchapa kule kule kwake. Tunakumbuka hiyo, wakawa na alama 7. Kwa wakawa wanasubiri hapa waweze kushinda tu wampige nani yule MC Alger, lakini wakashindwa. MC Alger akawa na nidhamu, akaja na uarabu wake, wakatoa suluhu ya chuma 0-0, hakuna aliyefungwa kama watu wajaenda uwanjani. Yanga akatolewa, lakini Yanga alikuwa na nafasi. Haikuishia hapo. Yanga, I mean Simba ya Patrick Aussems ya kihistoria alipigwa chuma 5 na AS Vita, akala chuma 5 na Al Ahly, akaja hapa ashakula chuma 10. Yaani picha linaanza ashapigwa chuma 10. Mechi ya tatu, cheka anavyocheka kwa kinafiki huyo. Mechi ya tatu hapa ndo wakaja nini wale wanaitwa alikuwa ameendaga JS Saoura, aliendaga yule tulikuwa naye mchezaji wetu ana bahati alicheza na Samatta Mazembe, Thomas Ulimwengu, walikuja hapa wale nini nimekwambia JS Saoura, Simba akashinda 2-2. Simba akaenda kule akala 3. Kwa Simba away akawa amekula chuma 13. Lakini Simba hutaamini, alimsubiri Al Ahly hapa akashinda Magere. Nakumbuka Meddie Kagere alifunga goli 1. Mechi ya mwisho AS Vita kaja hapa ana alama 8. Na kafika Makusu kaweka chuma kubu. Nikajua Simba tena chali. Simba kafanya comeback ndio hiyo chama Simba ana qualify. Kwa Mkapa atoki mtu. Simba anavuka na alama 9. Akamwacha AS Vita huyu ya Ibenge huyu. Hiyo ya kina Bangala, Juma Shaban, umeelewa vizuri eh? Kina Tonombe hao, Fabrice Luamba Ngoma, Makusu, wapo kina Tuisila Kisinda, Jesus, Ducapel Moloko na vitu kama hivyo. So kwangu mimi naamini kwenye football inawezekana kama kule wasikubali kupoteza mchezo. Kwa sababu tayari hapa Petro de Luanda kashachukua alama 3. Kwa akipoteza kule Petro hata akipata sare tu na Simba, Simba hawezi kwenda kwa sababu nyumbani Petro yupo. Ni advantage. Yes.
Sawa, tumezungumza kwa upana sana kuhusiana na Simba, tumalizie na wananchi Young Africans dhidi ya National Al Ahly. Anasema kwamba ni kama Yanga ambayo imejipata. Ukiangalia
Samahani kidogo, inaweza kajaa pale kwenye Simba. Itajaza kwenye Simba.
Tunaendelea?
Nataka nikijaze kipande cha Simba. Matumaini haya nimeyazungumzia kwa sababu ni football. Matumaini haya nimeyazungumzia kwa sababu reference ninayo kwa mifano ambayo tayari ishafanyika nyuma. Ila tukumbuke Simba hiyo inayozungumza hapa ya Aishi Salum Manula kule Kapombe, lakini baadaye alikuwa na majeraha akawa anacheza Zana Kulibali. Kule kuna Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, nje kuna Asante Kuasi. Hapa kuna Serge Pasco Wawa, kuna Erasto Nyoni au Juuko Mushi, nategemea nani ataanza. Hapa kuna James Kotei Machine. Sema machine. Najua umesema hapo kwenye YouTube ya Cawabe. Hapo juu kuna Jonas Gerard Mkude, Haruna Niyonzima Fabregas, Clatous Chota Chama, Meddie Kagere, John Rafaeli Boko. Kwa pima hiyo.
Alafu tukompare na hiyo.
Njoo na mwalimu hapa anayekosa peke yake mechi na Mashujaa. Ni Mashujaa ni nani wale?
Wale walikuwa
Mtibwa. Kweli Meddie Kagere pale MK14 hivi pale kwa mwalimu alipokosa. Tuendelee na swali lingine. Naomba muijaze hiyo.
Bwana, Young Africans dhidi ya National Al Ahly. Young Africans ambaye ana alama 4 na ukimtazama National pia ana alama 4 namna ambavyo kundi lilivyo. Young Africans anaenda kucheza na National, ni kama watu wengi wana matumaini makubwa sana na Young Africans sababu performance imeonekana ni Yanga ambayo kama imejipata, tunaweza tukatumia hiyo kauli. Pengine tunaweza tukashuhudia chochote kitu kwa Young Africans kwenye huo mchezo wa ugenini.
Tuna muda mrefu Cairo kupata matokeo walau ya alama moja, nadhani ni Simba. Hapa 2-2, Kule 1-1. Nadhani ilikuwa ni michuano ya AFL. Sasa ile tournament ile, lakini ukija huku kwingine kwenye tunaposemaga Simba alikuwa yenyewe ya moto, lakini still akienda kule wala hiyo moto wake tulikuwa tuuoni. Cairo ndio makao makuu ya CAF. Cairo ndio ratiba inapopangwa ya CAF.
Unafurahi sana hapo.
Yani Mwarabu bwana, Mwarabu akiwa kwake bwana vitu ni vingi sana. Alafu wana hali mbaya, wamefanya vibaya AFCON, hata nafasi ya tatu wameikosa. So wanafahamu eneo pekee la kuiweka ramani vizuri nchi yao ni klabu bingwa, na wana timu kwenye klabu bingwa, wana Pyramids, wana Al Ahly. Hivi ni vyuma kweli kweli. Pyramids ni bingwa mtetezi ya Fiston Kalala. Unapima tu mfano kina Mayele wale waje Benjamin, Simba anapata sare. Achana na Yanga.
Kwa tochi.
Yaani sare tu. Kwa hiyo nadhani unaelewa ninachomaanisha hapa. So Yanga ana mchezo mgumu sana. Yanga ana mchezo mgumu sana. Ingekuwa Gamondi. Gamondi ana nidhamu sana. Hai Gamondi hata timu ya taifa mnaona yeye ana nidhamu kweli kweli. Alafu anaweza akasema mimi nakuja na wanaenda. Na Yanga wachezaji wa kucheza total football saa hii wanayo. Yaani timu yao Yanga inacheza yote. Ndio maana unaona magoli yanafungwa, mtu wa kwanza kufunga namba 6, goli la pili nafungwa na namba 8. Nadhani hiyo mnaona kiashiria hicho cha Pedro kwamba timu inacheza yote. Na hata assist nimeona Kibwana Shomari, sijui nani, sijui kama naeleweka vizuri eneo hilo. So kwangu mimi Yanga anahitaji sare. Asiende kupishana na Al Ahly. Yanga anahitaji nini? Sare. Faida alionayo Yanga, Yanga akikaa uwani alafu akaruhusu channel zake ziwe wazi, kwa maana ya Max, Pacome na yule Okelo aliyoongezeka. Dube ni bingwa kabisa kwenye counter attack. Yaani Dube maeneo ya neno linaitwa nini?
Ni hatari.
Nadhani kuna timu waliipiga hapa klabu bingwa. Ilikuwa away.
Ilikuwa kuna ile ya Zanzibar pia kama nakumbuka.
Ni Zanzibar ilikuwa eh? Goli moja ile.
Goli moja
Simuona ipigwa na Mudathiri ile pinpoint ile. Asa nakukumbusha counter attack nyingine, Simba dhidi ya Azam.
ya Azam.
Hata mabeki mwandadu anakuwa mbaya vibaya mno. Tena akitokea huku kama anatokea kulia huku. So kwangu mimi sina mashaka na nidhamu. Yanga wakienda na nidhamu, wakaacha channel zao ziwe wazi, alafu wakawa na mtu mmoja anaweza akapiga long range passes zile. Naamini sare wanaweza wakapata. Yes, kwa sababu unajua Al nayo yani sio kama mnanielewa yani sasa yani ukiachana tu kwamba mechi ipo Cairo, marefa wanapangiwa ratiba Cairo.
Kama ipo hivi.
Hiko tu. Lakini ingekuwa yani neutral ground, ingekuwa neutral ground, game inapigwa.
Hakuwa na wasiwasi. Nachimbika kuliko.
Yani ingekuwa neutral ground, game inapigwa. Mfano makao makuu ya CAF labda yako Ghana.
Mechi na
Shida ni kwamba makao makuu ya CAF yako Cairo, game inapigwa Cairo. Hapo ndo changamoto, lakini Yanga wakienda na nidhamu wakawavizia, kwa sababu defensive line ya Yanga iko vizuri, si ndio inatumika national team, si tumeiona Kwa kwangu mimi sina mashaka kwenye kuadabishwa, yani Yanga haendi kuumbuka.
ndio ile ile Gamondi.
Yanga haendi kuumbuka, yani hata kama atapoteza mchezo itakuwa ni katika hali, thank you very much indeed.
Ile inakuwa kishujaa hivi.
So kwangu mimi Yanga akatengeneze nidhamu sana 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 sana, alafu aangalie uwezo wa kina Pacome au Maxi, Okelo, Dube akiwa juu yao, hata yule Depo akiwa hapa kuna kitu, yes of course, kuna kitu kina Dumalo wala kina Damaro wakakabe.
Nguvu sana jamaa.
Sasa una Damaro na Duke, unajua haya ni wanafanya kazi zote zinazohusiana na mwanadamu, hata kilimo. Hivi Damaro hawezi kulima au yule Duke?
Kwa namna walivyo sura ukiangalia hivi watu wa kazi.
Halo, tusikie umetoka mikoa ya nyanda za juu kusini wa Mbeya, Iringa hapo Njombe namna hii. So kwangu mimi naamini Yanga anaweza kwenda kupambania hii mechi sare, na anaweza kuipata akipambana.
Neno la mwisho la Justin Kessy, natumai baada ya mechi tutakutana naye na kuzungumza mengi na mengi na mengi. Tuache hizi mechi zipite kwanza, tumeshazichambua, tutakuja tena sasa baada ya mchezo. Bana Kessy, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Barikiwe sana Cawabe, ubarikiwe sana Singano na mwanangu nyuma pale, watu wema sana Cawabe. Ikawe heri kwenu, watu wakatazame wakajifunze. Pale ambapo pahala nimemkwaza mtu Ni kwa sababu pia mnakwaza sana nyinyi, huwa hamsikii. Sasa sisi huwa sometimes huwa tunawalazimisha mtusikilize. Unajua kuna kusikia na kusikiliza. Kusikia ni mtu anaweza kawa anapita hata anaenda supermarket. Lakini kusikiliza ni yule anayesikiliza na kukichukua. Naomba muwe mnasikiliza. Niliwaambieni Joshua Muta Uncle Josh hamna kitu. Na hivi Tunisia hajaenda.
Masikio sikia.